Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Makofi na vigelegele, wana TAG Kibada, makofi na vigelegele. Ya Kigamboni tunakukaribisha. Makofi haya na vigelegele hivi, watu wanamshangilia Mungu kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa, lakini pia ni ishara serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye hapa inawakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kigamboni, inatambua na inathamini sana uwepo wa dini zote. Amina. Kwa naomba tushangilie sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati na meza kuu, naomba mketi. Wageni naomba pia tukae. Sana naomba nimkaribishe Lamek kwa ajili ya kutufanyia sala fupi sana kwa ajili ya kuanza zoezi letu.
Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa amani, Mungu wa watu wote. Asante kwa ajili ya amani jioni ya leo ya baraka ambayo tayari umeongoza vyema mgeni wetu na kufika mahali hapa akiwa salama. Tunalibariki jina lako na kulitukuza na tunakushukuru kwa kuwa imekuwa hata zaidi ya tulivyoomba. Utukufu tunakurudishia wewe kwa sababu uko juu ya vyote. Tunavyoanza nawe sasa katika shughuli hii nzima, tunaomba nguvu zako Mungu ziwe juu yetu zikituongoza katika fikra, katika maneno, katika maamuzi yote, tuanze sawasawa na mapenzi yako. Utukufu ni wako Mungu kwa sababu uko juu yetu kutuongoza. Kwa machache wote tuseme amen.
Amina, amina. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, wakati tunasema unakuja kututembelea, kuna kundi la wale tunaita vitoto vitoto vile vikasema hapana, sisi tunamwandalia zawadi maalum Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, kwa sababu ndiye anayesimamia malezi yetu kwa wilaya ya Kigamboni, ndiye kimsingi anasimamia elimu yetu kwa wilaya ya Kigamboni, ndiye kimsingi anasimamia amani yetu kwa wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo wana zawadi yao maalum ambao wameiandaa, na naomba basi wakati unapumzika kidogo niwakaribishe watoto waweze kukupatia zawadi yao. Watoto karibuni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa, hii zawadi ya watoto ni maana yake kwamba katika zile simu zile ambazo tunaamini huwa viongozi mnaongea, atakapopiga mama utamwambia kule Kibada kuna watoto Wamefundishwa na wanaamini kuwa amani, furaha na upendo anayetoa ni Mungu. Amina. Tunaomba umfikishie salamu. Basi kwa nafasi hii ya kipekee kabisa, naomba nimkaribishe mchungaji mwenyeji kwa ajili ya utambulisho wa meza kuu, na baada ya hapo tuendelee na ratiba nyingine. Karibu mchungaji.
Nashukuru sana kwa ndugu yangu MC kwa kusema maneno mazuri. Kwanza nimkaribishe sana mkuu wa wilaya, karibu sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona, lakini umekuja leo tumeonana uso kwa uso, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mtu wa kwanza kumkaribisha ni askofu wa jimbo la Kigamboni. Pia namkaribisha mwazini wa TAG jimbo la Kigamboni.
Amina.
Askofu wangu anaitwa Agrey Masaho, mwazini wetu anaitwa Ernest Rockmas, na makamu mwangalizi wa section ya Mikwambe pia niombe wasalimie watu. Yeye anaitwa Oswald Obedi Kulanga, na mimi mwenyewe naitwa Gaspar Miovela, mwakilishi wa mwenyekiti kutoka serikali ya mtaa, naitwa wote.
Amina, ninakushukuru sana mchungaji kiongozi Gaspar Miovela kwa kutoa utambulisho huu mzuri kabisa wa askofu wa jimbo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wapo watu ambao walialikwa ambao wameomba udhuru kidogo, lakini tumewakilishwa kanisa kwa askofu mkuu pamoja na askofu wa jimbo yupo hapa kwa ajili ya kumwakilisha, na ambao hawa sasa ni jimbo la Kigamboni kama ambavyo amesema mchungaji kiongozi. Lakini pia kanisa la TAG lina mgawanyiko wake, na mgawanyo wake huwa tunasema ni section. Kwa hiyo anaposema mwangalizi wa section ni section ambayo inakuwa ndani ya jimbo la Kigamboni. Amina. Basi wakati baada ya utambulisho, mara nyingi watu huwa wanapenda kubadilishana mawazo mawili matatu. Nikaribishe wamama.
Mwanamke, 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 mwanamke mwenye hekima, oh, oh, oh.
Kuangalia watu wa nyumbani mwake.
Mwanamke mwenye hekima, oh, oh, oh.
Kuiangalia familia yake.
Mwanamke mwenye hekima, oh, oh, oh.
Kuangalia watu wa nyumbani mwake.
Mwanamke mwenye hekima, oh, oh, oh.
Kuiangalia familia yake.
Mwanamke,
Ni jeshi kubwa,
mwanamke, mwanamke,
ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa.
mwanamke.
Naye humsifu, oh.
Na kusema heri, heri,
Kati ya mabinti wengi, oh.
Umefanya mema, mema, eh.
Mumewe naye humsifu, oh.
Na kusema heri, heri,
Kati ya mabinti wengi, oh.
Umefanya mema, mema, eh.
Mwanamke,
Ni jeshi kubwa,
mwanamke, mwanamke,
ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa,
mwanamke.
Ni jeshi kubwa. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa kwa matendo yake mema, bali mwanamke amchaye Bwana. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa kwa matendo yake mema, bali mwanamke amchaye Bwana.
Makofi, makofi, makofi! Tuwashangilie wamama wa TAG Kibada kwa ujumbe wao mzuri kabisa.
Omba mwanamke, omba, omba mwanamke, omba,
Ndoa yako,
omba mwanamke, omba,
omba sana,
omba mwanamke, omba,
omba sana,
omba mwanamke, omba,
ombea mabinti zako, wainuliwe, Mungu awatetee.
omba omba, omba mwanamke,
Ombea mume wako, asimame kwenye nafasi yake.
omba omba mwanamke,
Ombea watumishi, wainuliwe, omba sana,
omba omba, omba mwanamke,
ombea kanisa lako lisonge mbele, omba sana,
omba, omba mwanamke,
ombea walioachwa, peke yao, omba sana,
omba omba, omba mwanamke, omba.
Amen. Makofi na vigelegele vingi, makofi na vigelegele vingi sana kwa wamama. Basi asanteni wanawake kwa ujumbe mzuri ambao mliuandaa. Sasa naomba nimkaribishe askofu wa jimbo kwa ajili ya neno la ufunguzi na tuanze rasmi ibada yetu.
Ya, mpendwa mkuu wa wilaya, tunashukuru sana ya kwetu. Sijui kama ni kanisa la ngapi tangu kuingia wilaya ya Kigamboni la TAG la kwanza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu kanisa letu limekuwa la kwanza kwa wilaya kuja kwetu, naamini kwamba tutazoa baraka zote. Nashukuru. Ya, baada ya hayo mkuu wa wilaya, ningependa kusoma neno la Mungu. Nilipokuwa nimeambia kwamba nitoe neno la ufunguzi na kulingana na Biblia yetu inavyosema, Nimejaribu kuangalia nikuta kwamba kuna harambee kubwa mbili imewahi kufanyika ndani ya Biblia. Bwana asifiwe. Harambee ya kwanza tunaikuta kile kitabu cha Kutoka sura 25, na tunamwona Mungu anamwambia Musa wakiwa jangwani kwamba nataka kujenga hema kutania, lakini sasa vile vifaa vya kujenga ile hema kutania vitatoka wapi? Bwana asifiwe. Kumbuka wako wapi? Jangwani. Lakini Mungu asema kwamba ninataka kujenga hema kutania. Sasa Mungu anamwambia Musa, waambie watu hawa walionao. Bwana asifiwe. Waambie watu hawa walionao, kila mwenye moyo wa kupenda, Bwana asifiwe, alitolee sadaka yangu. Kutoka sura 25. Naomba nisome pale, lakini pia baadaye tukaenda kwenye harambee ya pili tukaenda kumaliza. Sema Bwana akamnena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba unitwalie sadaka ya anitwalie sadaka ya kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka mtakayoitoa, amejaribu kueleza pale, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna shaba, kuna nyuzi na vitu mbalimbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwamba vitu hivi Mungu alipotaka kufanya jenga hema, kama ambavyo leo tuko hapa kwa ajili ya kujenga hili kanisa. Bwana asifiwe. Aliwaambia watu wenye moyo wa kupenda, Bwana asifiwe, ambao wako tayari kutoa kitu kizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nami naamini kwamba kila mmoja ambaye amealikwa hapa umekuja kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Na siku zote Mungu anapenda tumtolee vitu vyetu kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa. Tunapotoa kwa moyo wa kupenda, tunabarikiwa, tunainuliwa. Bwana atuinua katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mradi huu watu hawalitoa mpaka Mungu akamwambia Musa, waambie imetosha. Naposoma Mambo Nyakati ile sura 29 tunamuona Daudi ameanzisha mradi huu au harambee hii. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa Bwana kwa hiari yao wenyewe. Bwana asifiwe. Walifanyaje? Walifurahi. Bwana asifiwe. Kujenga au kufanya kazi ya Mungu hasa kwa ajili ya kutoa. Biblia yangu nayosoma sema kwamba tunapotoa tunawekeza kwa Bwana. Amin. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba watu hawa baada ya mfalme kuambia, jamani, ni nani aliye tayari kuniunga mkono kwa ajili ya kazi hii? Tunaona kwamba watu wakubwa mbalimbali, kama leo mlivyo hapa, wakubwa mbalimbali, siwafahamu kwa majina, lakini najua kwamba kuna watu wenye nyadhifa hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu wakubwa hapa. Haleluya. Kwa hiyo wakaamua kutoa kwa hiari yao. Biblia inasema wakafurahi. Haleluya. Baada ya machache, naomba nikuombee. Hebu funga macho, nyosha mkono juu, napenda kwamba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya baraka hii ambayo Mungu ametushirikisha nasi Bwana kwa mikono hii, kwa hadhara hii Bwana, tuko tayari kutoa kwa ajili ya kazi yako Mungu, kama ambavyo umeshirikisha baraka hii nasi Bwana, tunaamini kwamba Bwana hutatuacha kama tulivyo, utaenda kubariki kazi zetu, familia zetu, ndoa zetu, biashara zetu, na kila mmoja ambaye amenyosha mkono juu. Naomba Bwana mfanye nguvu, usimwache Bwana, bali kwa mwenyewe zaidi alivyo sasa, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu abariki sana.
Amina. Makofi mengi sana, tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi, tumshangilie askofu kwa makofi mengi sana. Tunakushukuru sana askofu kwa neno zuri kabisa la kutukumbusha juu ya habari ya ujenzi. Basi kwa wakati huu naomba nimkaribishe mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma risala. Karibu.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni, ndugu Fatma Almasi Nyangasa. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na amani iliyopo katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Pili, tunachukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi pamoja na ujumbe wako kwa kukubali mwaliko wetu kwa kuja kushiriki nasi katika harambee hii ya kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahali hapa pa kuabudia kwa upande wetu sisi waumini wa Kristo. Hii kwetu ni ishara ya wazi ya kuonyesha kuwa wewe ni mtu unayependa kushirikiana na watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Hakika tunasema Mwenyezi Mungu aliyekupa kibali cha kusimamia watu wake katika wilaya hii ya Kigamboni azidi kukupa neema zaidi ya kuzidi kuaminiwa katika utumishi wako. Namba mbili ni historia fupi ya kuanzishwa kwa kanisa letu la mahali hapa. Ndugu mgeni rasmi, kanisa letu lilianzishwa mnamo mwaka wa 2001. Wakati huo maeneo haya yote yalikuwa ni nje ya mji. Ni jambo la kushukuru sana kuona watu waliolengwa kwa ajili ya huduma zetu wanazidi kuongezeka kila mara. Kwa sasa kanisa hili lina jumla ya waumini zaidi ya 200. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli kuwepo kanisa letu mahali hapa ni wa muhimu sana kutokana na huduma mbalimbali tunazozitoa kwa waumini wetu na jamii nzima inayotuzunguka kama vile kuwaombea wagonjwa mbalimbali, kuombea amani taifa letu, kutoa huduma za mazishi kwa wale wanaohitaji, kusaidia wagonjwa mahospitalini na kadhalika. Namba tatu ni ujenzi wa mahali hapa pa kuabudia. Ndugu mgeni rasmi, mara baada ya kuona jengo letu la kuabudia linazidi kuwa dogo, tulianzisha mpango wa kufanya upanuzi wa jengo letu la kuabudia utakaogharimu kiasi cha 90,919,400 hadi kukamilika kwake. Kiasi cha fedha kilichochangwa na waumini wa mahali hapa tangu kuanzisha ujenzi huu ni kiasi cha shilingi milioni 28,956. Hatua inayofuata kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu kabla ya mvua za masika kuanza ni ya kupaua. Kiasi cha fedha kinachohitajika kwa ajili ya kufikia hatua hii ya upauaji ni shilingi 30,124,600. Ndugu mgeni rasmi, katika kumwomba Mungu na kutafuta ni njia ipi itumike kwa ajili ya kupata kiasi hiki cha fedha, tumeona ni vyema kushirikiana na wewe katika harambee hii ya kukusanya fedha zitakazotumika kuweza kufikia hatua hii ya ujenzi wa jengo hili. Tunaomba wachangiaji wote wa ahadi wajitahidi kukamilisha ahadi zao mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunashukuru sana kwa kuisikiliza risala hii na tunaomba uipokee na kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuongoza uweze kuanzisha rasmi harambee hii. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuwa tayari, na tunamalizia kwa kusema kazi ya ujenzi wa wilaya yetu ya Kigamboni iendelee.
Makofi na vigelegele. Kazi kazi. Makofi jamani, tusimame wakati mheshimiwa mkuu wa wilaya anapokea risala.